Darajani.
Bana, time ya nyakunyaku mitandaoni ndio hii hapa.
Bwana, leo kwenye Nyaku Nyaku nimepata nafasi ya kutembelea watu mashuhuri tofauti tofauti.
Ndaon.
Kwenye Instagram pia nilibahatika kabisa kukuta bandiko la Paul Magola. Huyu ni mhamasishaji pia, na ukibahatika pia kukaa naye labda katika sehemu yoyote ile, anakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine.
Yeah.
Nisikilize. Yeye alichukua nafasi na kuandika bandiko linalosomeka hivi likiambatana na picha ambayo amepiga. Yeye anaandika hivi: moja ya mambo yanayobadilisha maisha yangu binafsi ni kujifunza kusikiliza wengine. Kwangu hii naona kama ni siri ya mafanikio ambayo inapaswa kutumiwa na mtu yeyote mwenye lengo na nia ya kupenya kutimiza ndoto zake. Jifunze kusikiliza kabla ya kutoa majibu na suluhisho kwa wateja wako. Cha pili, jifunze kusifia watu wengine kwa mazuri au hata au hata kwa hatua ambazo wanapiga kimaisha. Kila binadamu anapenda kusifiwa duniani kwa kila jema analofanya. Moyo wa kusifia wengine utakupunguzia wapinzani na kukuongezea wasaidizi kwenye shughuli zako. Yaani ule moyo tu wa kusifia.
Alafu unajua watu idadi ya watu wanaopenda kusifiwa ni wengi, unajua eh? Yaani kama ulikuwa hujui kwamba idadi ya watu ambao kiuhalisia wamekuwa kwa vizuri na wanapenda kusifiwa ni wengi kuliko ambao hawapendi kusifiwa.
Kwa kumbe ukiwa na idadi kubwa ya watu ambao wanapenda kusifiwa, basi unaongeza mashabiki au unaongeza watu ambao wanakuwa karibu na wewe.
Inawezekana kwa taswira na picha namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakipenda kusifiwa. Mtu ukimsifia anahisi kama wewe ndio saizi yake.
Nikki wa Pili kwenye Instagram page yake yalipata nafasi ya kuandika hivi: jana ina maumivu, majuto, visasi, hasira. Jana ni chanzo cha maumivu. Kesho itakuwaje? Wataionaje? Kesho nayo ni chanzo cha hofu, lakini leo ni halisia. Leo iko poa hata kama hujapata sana, umepata kidogo. Moments bora ni leo. Leo haina hofu wala maumivu. Ishi leo, toka kwenye maumivu ya jana na hofu ya kesho. Enjoy the gift of love. Nikki wa Pili.
Yana maana sana maneno hayo, kwa sababu jana unaijua namna ambavyo ulipita, kwa maana ya changamoto ulikutana nayo, lakini kesho huifahamu. Kama huifahamu hujui nini utakipitia ama kipi ambacho utakutana nacho. Lakini leo bado na matumaini kwamba unaendelea kutafuta, ndio maana saizi uko hapo unapambana. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuiona leo kama ni uhalisia wa namna ambavyo unaishi, lakini kesho hujui, jana uliiona.
Togolani Mavura kwenye ukurasa wake wa Twitter, yeye leo masaa matatu yaliyopita alipata nafasi ya kuandika hivi: tafuta nia njema katika kila wasiwasi na tafuta matumaini katika kila mashaka. Narudia tena, pengine hujanielewa Swaiba. Tafuta nia njema katika kila wasiwasi na tafuta matumaini katika kila mashaka. Tuko sawa eh?
Tuko sawa ya.
Imeeleweka ye?
Nataka nitie neno?
Ukitia neno utatia maneno.
Twende.
Namaliza na hii kwa leo kutoka kwa Steve Nyerere, huyu comedian kutoka nchini Tanzania. Yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram leo alipata nafasi ya kuandika maneno machache sana, lakini mimi naona yako na maana kubwa. Steve Nyerere yeye anasema hivi: ukiwa na nyundo unaona kila tatizo ni kama msumari. Ukiwa na nyundo, yani unaona kila tatizo ni kama msumari. Kwa kazi inakuwa ni kufanya nini?
Ni kugonga tu. Ushawahi kufika kwa mafundi wale?
Mafundi wapi sasa? Mafundi majeneza au?
Mafundi seremala wale. Ehe, ukakutana naye kwamba vile vifaa vyake ama vitendea kazi vyake huwa anakwenda navyo nyumbani. Yaani karibia muda mwingi utakutana na yeye tu yupo na nyundo lake.
Unajua kwa mafundi shughuli huwa haziishi. Yaani kumkuta fundi amekaa na kazi, yuko haido tu, yani kakaa, ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Yaani utakuta anajipa kazi mwenyewe, anapiga mambo mazito.
Yeah, kabisa. Ndio.
Sio kapiga, kagongelea.
Kagonga. Basi akagonga. Wewe unataka kusema nini?
Kiswahili bwana, Kiswahili kipana. Wewe bwana sema anapigilia.
Anapigilia msumari.
Anapigilia nini? Anagongelea misumari.
Anagongelea msumari. Kumbe ni kugongelea.
Anagonga. Sio kupigilia.
Okay, sawa.
Unajua maana kupigilia wewe? Takujuza baadaye maana kupigilia.
Hivi kupigilia ni kitu gani?
Kupigilia? Jamaa kampigilizia mpira.
Unataka kutengeneza maana.
Bana, Darajani ndio hii, nyakunyaku mitandaoni ndio hii hapa imesikika leo Darajani. Asante kwa wale wote ambao hakika tumeenjoy pamoja kupitia 99.3 Uyui FM. Kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia YouTube channel ya Uyui Media, of course kila kitu kiko kule, kinatiririka kule. Yani ukipita kule ukisubscribe, utakuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo kiuhalisia ni kwamba huwa zinatokea.
Darajani.